Sasa hadithi, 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 hadithi. Nyani alienda ziwani, akakaa pale, akakutana na mamba, akakutana na mamba pale, wakaongea na mamba. Mamba akamwambia, wewe nyani, tumekutana na wewe hapa mara mingi zaidi, na wewe hujanitembelea nyumbani kwetu. Sasa mimi nakualika tuende nawe kwetu. Manyani akasema, lakini mimi siwezi kuogelea. Akamwambia, hapana, wewe unakaa kwa mgongo yangu, nabeba wewe mpaka kule kiziwani. Nyani akakubali, akabebwa na mamba, wakaenda mpaka kule kwa kisiwa. Sasa ile wanaenda, anaambiwa ati, oh, unajua baba yangu ni mgonjwa sana, na ile mganga alikuja akasema ati kama yeye akikula ile moyo ya nyani ndiye anaweza kupona. Ndio sababu mimi nabeba wewe ili tuende kuchukua moyo yako baba yako apone. Nyani sasa akaanza kufadhaika. Akamwambia mamba, unajua ungeniambia saa ile tulikuwa ufuoni huko. Hii mimi moyo yangu kila mara mimi nawachanga nyumbani. Kwa hivyo saa ile nilikuwa nakuja, nilikuwa nimewacha moyo yangu nyumbani. Ndio sababu ulinipata namna hiyo. Sasa nyani nasema, kwa hivyo huna moyo? Sina. Turudi tu, mimi nitakimbia nilete. Nyani akapiga bao tano. Amini mamba. Akakuja na nyani mpaka ufuoni. Nyani aliporuka namna hii, akaruka akasema bye bye. Nafikiri mimi mjinga ujinga sana.